Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno andiko subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Wale ambao wanataka kupata habari zetu ni wale ambao watakabonyeza neno andiko subscribe, vile vile wale ambao watakao turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Kwa hiyo ili usipitwe na habari zetu, bonyeza neno hilo sasa, lakini vile vile turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Yes, maana moja story ambazo zinaendelea kusumbua vichwa mbalimbali vya habari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini vile vile habari ambayo ina trend sana kwa mashabiki wengi sana wa muziki wa kizazi kipya, especially mashabiki wanaofuatilia mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na mwanamama Khadija Omar Kopa. Ifahamike kwamba siku za hivi karibuni Khadija Omar Kopa amesikika kwenye moja interview ambayo amefanya na moja wa waandishi wa habari hapa nchini kwetu Tanzania, akisema kwamba afahamu penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake. Kwa hiyo kauli hiyo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, na wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kama umekuwa ukifuatilia series za habari zetu, itakuwa rahisi kuifahamu habari hii kwa sababu tuliipandisha sio muda mrefu juu ya hiyo voice ambayo alikuwa anazungumza Bibi Khadija Omar Kopa, legend wa mziki wa taarabu Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Mwanamama huyu alizungumza kwa hisia zaidi kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala afahamu juu ya swala la kimapenzi. Na kingine ni kwamba baada ya kusogezea habari hiyo, kulikuwa na habari nyingine ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo alianzisha bwana mkubwa Juma Lokole, na hii ni baada ya kusema kwamba Diamond Platnumz amepeleka barua kwa mwanamama Khadija Omar Kopa baada ya kusambaza voice hizo, kumeonekana kwamba Diamond Platnumz huenda ikawa ana uwezo wa kupeleka barua kwa mwanadada Zuchu, huenda ikawa labda ampendi, amekuwa ni mtu wa kumchezea, kwa sababu Diamond ni mmoja wa wasanii ambao wameingia kwenye rumors za kuchezea sana wanawake. Amekuwa ni mtu ambaye akai na wanawake, amekuwa ni mtu ambaye akishawapa ujauzito anawaacha wala haoi. Kwa hiyo huenda ikawa labda mama mzazi wa Zuchu kama vile amemind juu ya hicho ambacho anakifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz, ndio maana amezungumza kwa hisia. Kwa hiyo kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole ni kwa prove wrong wale wote ambao wanaamini kwamba huenda Diamond Platnumz hana uwezo wa kupeleka barua, na kusema kwamba Diamond Platnumz tayari amepeleka barua kwa mwanadada, amini kwa mwanamama Bibi Khadija Omar Kopa. Lakini tulifanya naye interview, kitu ambacho alizungumza Bibi Khadija Omar Kopa ni kwamba hajapokea barua yoyote kutoka kwa Diamond, na vile vile amezidi kusisitiza kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala sio mtu na mpenzi wake kama watu wanavyofahamu na kuzungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo taarifa hizo zipuuzwe, ni kauli ambayo alizungumza mwanamama Bibi Khadija Omar Kopa. Sasa basi, siku ya jana tunaona mwanadada Zuchu kwa kauli yake kwenye moja ya posti ambazo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, inaonekana kama vile anamcrush hivi mama yake kwa kile ambacho amezungumza juu ya kuingilia penzi lake yeye na Diamond Platnumz, kusema kwamba sio wapenzi bali ni mtu na bosi wake. Kitu ambacho amezungumza mwanadada Zuchu kiukweli kimeibua hisia za watu wengi sana. Kila mtu amezungumza venye jinsi ambavyo amefahamu yeye haya mazungumzo ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kwenye moja ya caption ambayo aliandika kwenye upande wa Insta story yake, I mean Instagram, upande wa Insta story. Ni kitu ambacho kimeshtusha sana watu. Kwanza kabisa amezungumza kwamba nasikia hizi ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii, mara Diamond Platnumz anipendi, mara Diamond Platnumz ana mpenzi mwingine ataniacha. Niseme tu kwamba Diamond Platnumz ni wa kwangu na hakuna mtu ambaye anaweza akanipiku mimi kwa Diamond Platnumz. Kama mnakumbuka, kuna posti ambayo niliachia siku za hivi karibuni kusema kwamba naona kuna nzi ananyemelea kwenye penzi langu, sio muda mrefu nitampoteza, na nadhani mnaona tayari nimeshampoteza, akiwa na maana kwamba baby mama wake wa Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Tanasha Donna alikuwa anakuja juu sana kwa Diamond, lakini tunaona kwa sasa hivi kama vile upepo umekata hivi baada ya kuona Diamond Platnumz yuko busy na Zuchu. Huenda ikawa Zuchu kuna kitu anamfanyia Diamond Platnumz kumpelekea au kusababisha Diamond Platnumz kuongeza upendo kwa mwanadada Zuchu kila siku. Ndio maana mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu wa kujiamini sana. Vile vile ameendelea kuzungumza kusema kwamba mapenzi hayaingiliwi, hata mzazi haruhusiwi kuingilia mapenzi Ya watu wawili wakiwa wamependana. Kwa hiyo kama yeye anasubiri barua, aendelee kusubiri, barua itafika sio muda mrefu, na naahidi ya kwamba mpenzi wangu hatanioa na huyu ndio mpenzi wangu mwanzo na mwisho. Sikuwahi kukutana na mwanaume yote, lakini huyu ambaye nilikuwa naye ndio mwanaume wangu wa kwanza kabisa na ndio huyu ambaye nitafunga naye ndoa. Kwa hiyo mzazi anavyozungumza yuko sahihi kwa hicho ambacho anazungumza, lakini haruhusiwi kuingilia mipaka ya mahusiano yangu kwa kile ambacho anaamini yeye sio ambacho naamini mimi. Kwa hiyo kitu ambacho naendelea kukizungumza ni kwamba tuendelee kusubiri kile ambacho kinatarajiwa kwa muda mrefu. Mimi kama mwanamke nastahili kupendwa na mtu kama Diamond Platnumz. Amemaliza kuzungumza mwanadada Zuchu kwenye section yake ya Insta story kwa kauli ambayo ameizungumza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kumake sana headline kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi wakisema kwamba huenda akawa bibie Zuchu kama vile anajipendekeza kwa Diamond, kwa sababu amekuwa Diamond akijionyesha yupo karibu na bibie The Boss Lady, mara Tanasha Donna, mara anamvisha pete mwanadada kutoka South Africa. Kwa hiyo inaonekana kama vile Zuchu anajikomba komba kwa Diamond Platnumz. Haya ni maneno ambayo anazungumza baadhi ya mashabiki baada ya caption ambayo ameachia mwanadada Zuchu kwenye upande wa Instagram yake, upande wa Insta story. Ni kauli ambayo inaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza mwanadada Zuchu yuko sahihi kugombania penzi lake kwa Diamond Platnumz, kumcrush mama yake, kile ambacho anazungumza kusema kwamba yeye na Diamond sio wapenzi bali ni mtu na bosi wake? Drop your comment hapo chini, tutapita nao next video. Tunashukuru kwa time yako mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana naso, kubonyeza neno la subscribe ili kuja karibu kwa mwanachama wetu, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi, maana hii ni sehemu yako sahihi kwa ajili ya trending.